Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mpira pamoja mbinguni. Na huko Roma, Papa Francis amesema anamkumbuka raia mwenzake kwa mapenzi. Huko Naples nchini Italia, ambapo Maradona alichezea mpira wake bora wa klabu akichezea Napoli, mashabiki hao walikuwa mitaani wakiimba. Shabiki huyu wa Napoli, Shiro Rasula, amesema Maradona alitoa mchango mkubwa kwa klabu hiyo ya Napoli.
Rappresentato un punto di svolta,
Alituletea mageuzi tuliyohitaji kwenye kizazi chetu, kwa sababu hatukuwahi kushinda chochote na tukaanza kushinda kwa sababu yake tu. Hata alipoondoka, urafiki na heshima yetu kwake bado iliendelea. Sasa hatupo katika hali nzuri sana, lakini tupo hapa kwa sababu upendo wake umeshikana na vile vitovu, hauwezi kuyeyuka.
Rimasto indissolubile.
Maradona alisema kucheza mpira wa miguu ilikuwa kama kugusa anga na mikono yake, lakini talanta yake ilikuwa na changamoto zake, kwani alipambana na matumizi ya dawa za kulevya na alipokuwa mchezaji, na afya yake ilizidi kuzorota baadaye maishani. Rais Trump amempa msamaha mshauri wake wa zamani wa usalama wa kitaifa Michael Flynn. Jenerali Flynn alihudumu wiki 3 ofisini mwanzoni mwa utawala wa Trump kabla ya kukiri kosa la kusema uongo kwa shirika la FBI wakati wa uchunguzi wa iwapo Urusi iliingilia kati uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Na rais mteule wa Marekani Joe Biden ametumia anwani yake usiku wa kuamkia sikukuu maarufu nchini humo kama Thanksgiving kuwasihi wa Marekani kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM kupitia redio wa shirika nchini Kenya, Tanzania, Uganda na huko Jamhuri ya Afrika, Jamhuri ya Kongo. Katika internet vile vile unatupata katika bbcswahili.com. Mimi ni Regina Mziwanda. Tuanze taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo. Argentina imetangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa huku viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiendelea kumimina salamu zao za rambirambi kutokana na kifo cha gwiji wa soka ulimwenguni Diego Armando Maradona. Kwa upande wake, rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema taifa lake linaungana na Argentina kumuomboleza shujaa huyo kutoka bara la Amerika na dunia kwa ujumla. Katika hotuba yake ya televisheni, Maduro amesema kamwe Maradona hatosahaulika katika historia ya Venezuela.
Miércoles 25 de noviembre se ha marchado
Jumatano Novemba 25, mtu mkubwa, mtu mwenye ushawishi, mvulana wa dhahabu wa bara la Amerika, mvulana wa watu, ametutoka.
el grande, el pibe de oro de América, pibe de los pueblos, Diego Armando Maradona, el Diego de los pueblos, el Diego de los niños y de las niñas, el Diego eterno.
Diego Armando Maradona, Diego wa watu, Diego wa watoto, wa milele. Kifo chake kimetuumiza sana.
Ha golpeado muy duro.
Ni siku ambayo tumepata pigo kubwa sana maishani mwetu kwa hisia zetu, pigo kubwa hakika.
Es un día vivido un golpe muy grande en nuestra vida, en nuestros sentimientos.
Kuondoka kwa ndugu yetu mpendwa Diego Armando Maradona ni jambo la kusikitisha sana.
Es demoledor.
Sisi kama Venezuela tunaungana na ndugu zetu wa Argentina kumuomboleza Diego Maradona.
Nuestro querido hermano Diego Armando Maradona. Es desgarrador, de verdad.
Kwa upande wake, Papa Francis amesema Argentina, dunia na soka limempoteza mmoja wa wachezaji wazuri kuwahi kutokea. Tunakuombea uende salama. Nguli huyu wa soka alijulikana zaidi kwa jina la mkono wa Mungu, maneno yaliyotumiwa na mwanasoka wa Argentina Maradona kuelezea bao alilolifunga wakati wa mechi baina ya Argentina na England wakati wa michuano ya FIFA ya mwaka 1986. Inaarifiwa kwamba Diego Armando Maradona alifariki kutokana na shambulio la moyo. Leonard Mubali anatoa wasifu wake.
To control the play in midfield, the way that Maradona has been able to do. It's one of the World Cup great goals.
Majina yake kamili ni Diego Armando Maradona Franco. Alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji maarufu wa soka, ambapo pia alikuwa mmoja wa waliopata tuzo ya FIFA ya mchezaji bora wa karne ya 20.
Diego Armando Maradona.
Diego alikuwa na umahiri mkubwa wa kumiliki mpira, kulamba watu chenga, mwenye uwepesi wa mwili, jambo lililochagizwa na maumbile yake, kijana mwenye urefu wa futi 5.
Uwepo wake uwanjani ulikuwa na manufaa makubwa kwa timu yake kutokana na maarifa yake, kipaji chake na namna alivyokuwa na uwezo wa kutazama na kukadiria vyema goli kabla ya kutumbukiza mpira kimiani. Maradona alipachikwa jina bandia kwa Kifaransa akiitwa El Pibe d'Or, likimaanisha The Golden Boy kwa Kiingereza. Diego Maradona ndiye mchezaji aliyeweka historia mpya ya malipo ya uhamisho wakati akielekea Barcelona kwa wakati huo, kwani uhamisho wake ulikuwa ni dola milioni 5. Alicheza makombe manne ya dunia ikiwemo kombe la dunia la mwaka 1986 nchini Mexico, ambapo akiwa kapteni wa timu yake ya Argentina walibeba kikombe dhidi ya Ujerumani Magharibi. Mwanasoka huyu mapema mwezi huu iliripotiwa kwamba alikuwa amefanyiwa upasuaji wa ubongo na madaktari wakasema wamefanikiwa na kwamba wangeliendelea na matibabu ya kuondoa sumu ya pombe mwilini mwake, lakini alipangalo Mungu mwanadamu kamwe hawezi kulipangua. Maradona ameondoka. Ni mengi na rekodi nyingi kumhusu Diego Armando Maradona, lakini hii ni kwa ufupi. Aliyafanya mengi katika soka, yataendelea kudumu.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali. Lakini kufahamu zaidi kuhusiana na Maradona, alikuwa mchezaji wa aina gani? Awali nilizungumza na mchambuzi wa soka Daniel Mlimuka, na kwanza anaelezea taswira yake katika ulimwengu wa soka.
Diego alikuwa ni mchezo wa soka na unaweza kusema mchezo wa soka ulikuwa ni Diego. Hakuna maneno ya kutosha ambayo anaweza kumwelezea mchango aliokuwa nao kwenye mchezo wa soka. Unaweza ukamuita gwiji na maneno mengine mengi, lakini hakuna neno ambalo linaweza kumwelezea vizuri. Kwa bahati nzuri, wakati Diego anaingia kwenye soka, teknolojia sasa televisheni ilikuwa ikisambaa ulimwenguni, na Diego Maradona ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wameuletea mpira wa miguu mashabiki wa kutosha. Sasa ukiangalia safari yake yote ya soka, alikuwa mchezaji ambaye hachezi tu mpira ili kupata matokeo uwanjani, alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kuhamasisha, anacheza kuwasilisha ujumbe ambao alikuwa nayo moyoni mwake, lakini alikuwa anacheza kuwakilisha vile kuanzia timu ya taifa ya Argentina, lakini kuwakilisha kule alikotoka yeye ambapo kulikuwa ni Villa Fiorito, ambayo kitongoji kidogo ambacho kipo Buenos Aires.
Daniel, kipi kitakumbukwa sana na wapenda soka ulimwenguni juu ya gwiji huyu Diego Armando Maradona?
Vipo vingi. Maradona ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao walikuwa na uwezo wa kutoa uhai kuweka kwenye timu. Kuna baadhi ya timu zilikuwa dhoofu, lakini alikuwa akiwekwa yeye alikuwa kama chachu ya kuweza kubadilisha mambo yote. Ukiangalia tangu alivyoenda timu ya Napoli ambayo ipo kusini mwa Italy, ilikuwa ni timu ambayo ikionewa sana, ilikuwa ni timu ambayo ikibezwa, ilikuwa ni timu ambayo haijashinda chochote kabla Diego Maradona hajaja. Na ukizingatia kwamba Italia timu ambazo zilikuwa zinatawala soka lile kipindi kile ilikuwa ni timu kutoka kaskazini, nikizungumzia Juventus, Internazionale Milan pamoja na AC Milan. Lakini alipokuja yeye akachukua mataji mawili ya ligi kuu nchini Italia msimu wa mwaka 1986, 1987 na msimu wa 1989, 1990, na hayo ndo mataji pekee ambayo Napoli washawahi kushinda kwenye upande wa ligi. Lakini msimu wa 1988, 1989 alisaidia Napoli kuchukua kombe la UEFA Cup ambayo kwa sasa hivi tunaita Europa Cup. Hilo ndo kombe pekee unaweza kusema la kimataifa ambayo Napoli ilishawahi kutoa. Ina maana historia ya timu kama Napoli ilikuwa ni pale Diego Maradona alipokuwepo. Lakini vile vile huwezi kusahau kombe la dunia mwaka 1986 ambapo Argentina kwanza ilifuzu michuano ile kwa kusuasua, lakini walikuwa wametoka kwenye vita. Wachezaji walikuwa wakimzunguka Diego Maradona hawakuwa wachezaji wa viwango vya dunia, lakini yeye mchezaji mmoja kama unavyomuita Golden Boy aliweza kuwashindia Argentina kombe la dunia. Nadhani kwa matukio hayo mawili, bila kusahau tukio la tatu la kuwa mchezaji pekee ambaye amewahi kuvunja dau la rekodi la usajili mara mbili, nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza kukumbuka kwa kiasi kikubwa.
Naam. Kipekee kabisa Diego ameacha nini kwa jamii ya wapenda soka? Yaani achana na hivyo ambavyo umeelezea historia yake kwamba yeye ni soka, soka ni yeye. Nini hasa amekiacha katika nafsi za wapenda soka ulimwenguni?
Ameacha hamasa, ameacha msisimuko, lakini vile vile ameacha ujumbe. Nadhani kwa kiasi kikubwa mpira wa miguu unahusisha watu ambao wametoka kwenye mazingira magumu kama Diego. Kama una kipaji, kama umeona njia kwa wachezaji wote ama kwenye michezo wote, ishikilie ili kipaji chako kiweze kuonekana.
Ni Daniel Mlimuka Akihitimisha mazungumzo nami katika kumtazama Diego Armando Maradona. Na sasa tunaelekea viwanjani kwa mtoto wa dada David Nkya.
Yes, hilo jina ndo nimesikia leo. Hebu acha tumalize kuomboleza alafu nikirudi
Usini Wallahi Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi.
nitalitolea ufafanuzi tukimaliza maombolezo, sawa eh? Na michezo ile jina haswa katika soka kuna huzuni kubwa baada ya kuondokewa na gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona ambaye alifariki jioni ya jana.
Naam.
Salamu mbalimbali zimeendelea kumiminwa kwa upande sasa wa wachezaji, ambapo klabu yake ya zamani ya Napoli imesema haraka sana ipo kwenye mchakato wa kubadilisha jina la uwanja wake na sasa utaitwa Diego Maradona, na tayari meya wa jiji hilo amekwisha idhinisha hilo na akamalizia kusema kwamba wamejifunza mengi kupitia kwa Diego Maradona.
Wow.
Mashirikisho yote ya soka duniani pia yametuma salamu za rambirambi Regina, lakini tuangalie ujumbe wa shirikisho la soka duniani FIFA.
Naam.
Rais wake Gianni Infantino amesema Diego amelala milele, atakuwa na nafasi muhimu katika historia ya mpira wa miguu. Tunatoa pole nyingi kwa familia na marafiki wakati huu mgumu. Pumzika kwa amani mpendwa wetu Diego, tunakupenda.
Wow.
Lakini kuna Pele ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakubwa zaidi ama mchawi wa soka huyu, mchawi mweusi.
Mchawi. Wewe. Ndio.
Yeye anasema pumzika kwa amani mdogo wangu, na ninaweza kukuita pia ni mwanangu.
Oh. Oh.
Mtu kwa sababu Pele ana miaka 80 na juzi pia alikuwa akisherehekea miaka yake 80.
Yeah. Sawa sawa.
Anasema mtu ulinipa changamoto katika kumpata mtu wa kufananishwa naye.
Oh.
Ulipenda pia kujifunza kutoka kwangu. Tunakupenda na tutakutana tukacheza soka kwa pamoja huko hewani.
Do, maskini. Kwa Mungu huko kama kuna viwanja.
Maneno fulani hivi. Ndio maana yake.
Do.
Lakini mwanasoka wa zamani wa Uingereza David Beckham anasema siku ngumu kwa Argentina na duniani kwa ujumla, tukisherehekea tulichoachiwa na nguli huyu, mtu alijituma kwa moyo wote na kumbuka jinsi ambavyo uligaragaza Uingereza. Anasema rest in peace.
Ndio.
Mwanasoka nyota Cristiano Ronaldo ameandika, leo hii ninasema kwa heri kwa gwiji wa dunia, mmoja wa wachezaji hatari zaidi ameondoka mapema, lakini umeacha kitu kamwe hakitosahaulika.
Do.
Kwa upande wake Messi ambaye ni Mwargentina mwenzake amesema siku mbaya sana kwa Argentina wenzangu na kwa mpira kwa ujumla.
Amin ya Rabbi.
Ameondoka lakini bado yupo. Natoa pole nyingi sana kwa familia na marafiki zake. Mshambuliaji wa Manchester City Regina anaitwa Sergio Kun Aguero ambaye aliwahi kumuoa binti wa Maradona Giannina.
Ndio.
Aguero pia ni baba wa mjukuu wa kwanza kabisa wa Maradona ambaye anaitwa Benjamin.
Ndio.
Aguero ametweet akasema tunamshukuru baba mkwe wake wa zamani baada ya kucheza kwenye mchezo wa klabu bingwa Ulaya ambao ameshinda goli 1-0 usiku wa kuamkia leo. Na rais sasa wa Argentina huyu ni Federico Alberto aliyetokea Maradona, ambapo anatokea Maradona, amesema kwamba nguli huyo ataagwa kwa heshima zote na maandalizi ya kiserikali katika kufanya hivyo tayari yamekwisha kuanza. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi ya leo,
Na Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amweke katika wale wateuliwe, na asante kwa kutupa burudani ulimwenguni.
na naondoka hivi hivi.
Waondoka vipi? Hey, pole. Na habari kuu asubuhi ya leo katika Amka na BBC, Argentina yatangaza siku mbili za maombolezo huku viongozi mbalimbali wa kimataifa wakimimina salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha gwiji wa soka Diego Armando Maradona. Mashabiki katika jiji la Naples nchini Italia alipocheza kwa muda mrefu wanaimba tungo za kumsifu Diego. Na katika gumzo hivi leo tutaangazia changamoto ya teknolojia katika kukuza ama kudumaza lugha za makabila. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Tukiondoka kwenye habari kuu ya tanzia, kwingineko ulimwenguni, mtangazaji wa runinga nchini Kenya ameandika kitabu juu ya vita vyake dhidi ya virusi vya korona na unyanyapaa unaohusishwa na virusi hivyo hatari. Purity Museo wa shirika la utangazaji la Kenya alitumia kutengwa kwa muda wa mwezi mmoja baada ya kupimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona mnamo mwezi wa Oktoba. Aliandika kitabu kiitwacho Utashinda kwa lengo la kuhamasisha wale ambao bado wanapambana na virusi hivyo hatari. Bi Museo alizungumza na Ann Ngugi.
Kile ambacho kilichangia niandike kitabu hiki ni ile unyanyapaa ambayo iko associated na mtu ambaye ako na COVID. Kwa hivyo unapopata COVID, watu wengi watakutenga na uko kwa nyumba peke yako, mawazo. Kwa hivyo ilifika mahali nilikuwa na mawazo, nimepata stress, niko na ulcer. Daktari akaniambia lazima utafute jinsi ambavyo utajikeep busy ili uache kufikiria sana, maanake unafikiria utakufa, unaogopa kulala, saa zingine hupati usingizi kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa hivyo kwa sababu mimi napenda kuandika, nikasema niwacha nianze kuandika. Na pia kile ambacho kilichangia ni kwamba nilifikiria pale ambapo mimi mwenyewe nimetoka maisha yangu. Mimi mwenyewe nimelelewa na mzazi mmoja ambaye alifariki nikiwa form 3. Mpaka kuna wakati nilifanya kazi kama mfanyakazi wa nyumbani ili nipate fedha niende university.
Labda pengine unaweza kupatia wasikilizaji taswira kidogo ya unyanyapaa ambao uliupata wakati huo.
Naam. Nilipotangaza kwamba niko na ugonjwa wa corona mwezi ambao umepita, kuna wale marafiki ama tuseme wale colleagues ambao wanakuambia utapona haraka, na nikashukuru. Na pia wale fans wangu wakaniambia kwamba wananiombea na nikashukuru. Lakini kuna wale marafiki ambao wako katika inner circle yako, umewaweka karibu, hata wanajua pale ambapo unaishi. Wakati huo maanake uko isolation, unatarajia kwamba watakuwa wanakujulia hali. Mtu ananipigia simu ananiambia vile tulikutana juzi na natumai haukuwa na hizo symptoms na hujanipatia corona.
Kwa hivyo sasa umetoa pengine tumaini gani wakati mtu anataka kutafuta kitabu hicho chako ambacho unasema kinaitwa You Will Overcome?
No. You will overcome. Kwa hiki kitabu nime encourage usife moyo, na kwamba kupona. Nilipoanza kuandika hiki kitabu na kuacha hayo mawazo, nilianza kupona. Manake pia ile mental health inakuwa important katika kupona. Kwa hivyo fanya lile jambo ambalo unapenda, kama ni kuimba, imba, kama hata ni kuandika kitabu, andika. Itakusaidia sana pia wewe mwenyewe kujipa motisha.
Naam, ni Bi Musewa akihitimisha mazungumzo baina yake na mwandishi wetu Ann Ngugi. Kwa miongo kadhaa kahawa imekuwa ikiingizia mapato muhimu zaidi ya fedha za kigeni nchi ya Uganda, na hata sasa usafirishaji wa zao hilo huleta karibu asilimia 17 ya fedha za kigeni. Zaidi ya asilimia 70 ya kaya nchini humo hupanda kahawa. Lakini katika miaka ya 90 sekta hiyo ilikaribia kupotezwa na bei ya chini ya soko la dunia na magonjwa ikiwemo kutelekezwa. Hata hivyo, mwaka huu nchi hiyo imerejea tena kwenye soko la dunia na uuzaji wa kahawa. Je, waliwezaje kurejesha zao hilo lililokuwa ukingoni? Taarifa ya mwandishi wetu Patient Atuhaire kutoka Kampala inawasilishwa na Fatma Abdallah.
Nimefika hapa katika hafla ya kuonja kahawa katika mamlaka ya kahawa nchini Uganda, na sasa hafla hiyo ndiyo inayoendelea. Baada ya watu kuonja wanatema, na hiyo ndiyo njia ya kitaalamu ya kuonja kahawa. Harufu nzuri na ya kuvutia ya kahawa hiyo inatokea katika mahabara hii iliyoko mjini Kampala. Wanasayansi wanajaribu kuhakikisha kwamba kila kahawa kutoka kila eneo inafahamika kwa ladha yake na mbegu zake. Hata hivyo, watumiaji wa kahawa kwa sasa wameanza kuwa waangalifu zaidi ili kujua kile kilichopo katika kikombe cha kahawa. Kutoka mji mkuu wa Kampala, Christopher Mkegero anazungumza na mwanamke mmoja katika shamba lao lenye ekari 4 la kahawa, na hatua kwa hatua, huku wakiwa na tabasamu usoni, wanachuma kahawa kutoka katika kila mti, hii ikiwa ni awamu ya pili ya kuvuna kahawa.
Kubanga nze emmwanyi nazaagala nnyo.
Naithamini sana kahawa. Hata ada zangu zililipwa kutokana na mauzo ya kahawa. Ndilo zao nalolikuza kwa moyo wangu wote. Nilipokuwa kijana nilikuwa nikiendesha taksi, lakini kipato kilikuwa kidogo mno. Katika kilimo cha kahawa, ukiwa na subra na makini katika ukuzaji na mauzo, kisha utumie mabaki ya mtamboni kwa mbolea, utaona faida yake. Ni nzuri sana. Twaomba tu serikali itusaidie katika kuimarisha bei na kutafuta masoko mapya. Tungekuwa matajiri kwa kweli.
Emmwanyi kijja kuba nga kintu kya bbeeyi nnyo.
Serikali imekuwa ikifanya kampeni ya kukuza mimea hiyo kwa kugawa miche 700 kwa wakulima. Miaka ya 90, sekta ya kahawa ilikumbwa na ugonjwa na kuchukua muda wa miaka 2 ya utafiti kwenye sekta hiyo, na mwaka 2017 Uganda iliweza kuunda namna ya kukabiliana na tatizo hilo lililokumba sekta ya kahawa na mbinu hizo kuweza kuinua sekta hiyo. Na kuanzia hapo Uganda iliweza kusafirisha nusu milioni ya kahawa, huku wengi wakiona kwamba sehemu ya kahawa zinatengwa kwa ajili ya wageni, hasa wale wanaotoka nje ya nchi. Tony Amuza anapenda sana kahawa.
Kila wakati sisi hunywa chai nyumbani. Kahawa huwa ni kinywaji mbadala ambacho hupendelea kuchanganya na maziwa. Kahawa ya Uganda ni nzuri sana.
Ni taarifa yake Patience Atuhaire. Lugha.
Za makabila ni kiungo muhimu na utambulisho kwamba mtu fulani anatoka jamii fulani. Maendeleo ya teknolojia na sayansi, mabadiliko ya mfumo wa maisha vimefanya mawasiliano kwa misingi ya tamaduni za jamii fulani kuwa magumu kwa kiasi fulani. Baadhi ya makabila hasa madogo yamepoteza utambulisho wao kabisa, kama ilivyo kabila la Wasangu kutoka mkoa wa Mbeya nchini Tanzania. Katika jitihada za kuhakikisha wanahifadhi lugha ya kabila hilo, kabila hilo limezindua kitabu chao cha kiimani kilichoandikwa kwa lugha yao, huku baadhi ya ngoma za kabila hizo zikiwa zimepotea. Kitabu hicho kiliandaliwa kwa miaka kadhaa na timu ya watu maalum. Na ili kujua jitihada za uhifadhi wa lugha na desturi za kabila la Wasangu, tunaungana na mmoja wa wanajopo hilo, Mchungaji Yoram Chapa Ulinge. Huyu ni mfasiri, na vile vile Dickson Baragasi ambaye atazungumza akiangalia hicho kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha yake. Jamani, tafadhali karibuni.
Asante, nashukuru sana.
Naam, kwa nini mmeamua kuwa na Biblia ama kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya kabila lenu ambalo mambo mengi ya desturi zenu yamepotea? Bwana Yoram, nianze nawe mfasiri.
Ndiyo, ni mambo mengi ambayo yamepotea hata katika lugha hizi za kawaida, lakini Biblia imeandikwa katika lugha ya watu wenyeji wanaoongea, na kwa kawaida watu walikuwa wanatumia Kiswahili na lugha nyingine. Sasa Kisangu ni miongoni mwa lugha hii ambayo ni makabila madogo. Kwa ulipoanzishwa mradi huu, kwa kweli umesaidia kuona kwamba Wasangu pia tupo katika ulimwengu na tunaweza kutambulika kwa lugha zetu na kwa jamii yetu. Kwa hiyo
Sasa mliwezaje kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kisangu?
tuliweza kuwafikia kila Wasangu mahali popote pale walipo. Tuliwafikia wengine wakiwa Dar es Salaam, lakini wengine wakiwa Chunya na wakazi wote wa wilaya hii ya Mbarali. Kila mahali tulipofikia tuliwapelekea kusoma chapisho na wakaweza kutoa mapendekezo yao.
Naam. Hapo hapo katika jitihada zenu za kwenda kila mahali katika mkoa wa Mbeya, tumwangalie Dickson Baragasi, umepokeaje hicho kitabu katika lugha ya kwenu?
Mimi kama mwananchi na ambaye ni mzaliwa wa Usangu na ni Msangu, nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu ni kweli kwa miaka mingi tulikuwa tunakuta lugha za baadhi ya makabila ya wenzetu jirani, na hasa Wabena labda na Wanyakyusa wana vitabu vyao vingine vya nyimbo na Biblia, lakini kwa kweli kwa sisi Wasangu hii imekuwa ni historia kuu katika maisha yetu.
Na imewasaidia vipi?
Inatusaidia na hasa vizazi vya sasa hivi, kwa sababu vijana ambao wamezaliwa miaka ya karibuni unakuta wengine hawakai Usangu, lakini pia unakuta hata wazazi wao inawezekana wameoleana katika makabila tofauti. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii italeta chachu ya vijana hata kujua asili yao na hasa lugha yao ya Kisangu.
Naam, nije kwako Yoram mfasiri. Tanzania ina makabila zaidi ya 100 na ushe. Ninyi mmejiweka katika nafasi gani katika suala la uhifadhi na ukuzaji wa tamaduni na tunu za kabila lenu Wasangu?
Na kwa sisi sasa hivi tumejiweka juu, kwa sababu kwa kweli historia inaonyesha kwamba Wasangu wamekuwepo katika eneo la Wasangu kwa miaka mingi, lakini kwa sababu ya kutokutambua kwa njia ya kusoma na kuelewa, watu hawakuweza kutambua kama Wasangu wapo na wanaweza kuwa na kitu chao. Kumbe Wasangu wapo, wana tamaduni zao, wana malezi yao na mafundisho mbalimbali ambayo ni mazuri kwa mustakabali wa vijana wetu na kwa mustakabali wa taifa zima.
Tusalie hapo hapo kwako Dickson Baragasi, pamoja na kwamba hicho kitabu kina mambo mengi, unadhani mambo gani ambayo mngetamani yawasilishwe katika lugha ya Kisangu?
Kuna mambo mengi, ni pamoja na hadithi za kale ambazo tunapokuwa hasa sisi ambao sasa tuna umri mkubwa, umri wakati wazazi wetu walikuwa wanatusimulia mambo mengi ya Kisangu. Kuna mambo ya nyimbo, kuna mambo ya ngoma na tamaduni, lakini hata historia kwa ujumla, kwa sababu kwa mfano unapozungumzia asili ya Wasangu na jamii yao, inaweza kama anavyosema mwenzangu kwamba haijulikani sana, lakini unapozungumzia kwa mfano kabila kama la Wahehe, kabila la Wahehe huwezi ukalizungumzia sana katika umaarufu wa vita bila kuwahusisha Wasangu, kwa sababu vilikuwa vinapigana vita vikali sana, lakini wenzetu walibahatika kuweka pengine kwenye kumbukumbu kubwa, lakini sisi Wasangu tulibaki nyuma tukiwa hatuna historia ambayo imeandikwa. Kwa hiyo nadhani kwamba huu ni mwanzo na sisi wa kuelekea, na hasa vizazi vyetu wakajua kabila yetu limetokea wapi.
Yoram Chapaulinge, hudhani kwamba kwa huu tafsiri unaotengenezwa kutoka lugha labda ya Kiswahili ama Kiingereza kwenda katika lugha za makabila na kwa mujibu wa kabila nyingi zilizoko Tanzania, huoni kwamba sasa tunaelekea kuachana katika ule utangamano wetu na sasa kuleta ukabila?
Sio kweli.
Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunavyotafsiri ni kuonyesha kwamba hii jamii ipo na sisi ni Watanzania, tutabaki Watanzania na ni Wabantu, na Kiswahili kinakuzwa kwa sababu ya Wabantu. Maana yake tusipotunza hizi lugha za asili kama za Kibantu, maana yake Kiswahili kitadhoofika. Na kama tukitunza hizi lugha, maana yake Kiswahili kitaendelea kukua, na hata leo kinakuwa kama ilivyo lugha zingine inakuwa.
Naam, vitabu vingine ama dictionary vile vile inaweza ukapata tafsiri yake kutoka kwenye Kiingereza kwenda Kiswahili ama Kiswahili kwenda Kiingereza. Katika vitabu ama hiki kitabu ambacho wewe umeshughulika nacho mpaka kufikia mikononi mwa watu, naweza vipi mimi Regina kukisoma na kukielewa kwa kupata tafsiri ya Kiswahili?
Kuna vitabu tumeanza vya kawaida, kuna majina ya wanyama, majina ya miti na majina ya vitu mbalimbali. Tumetafsiri kutoka Kisangu kwenda Kiswahili, halafu Kiingereza. Kwa maana hiyo kila mtu anaweza akasoma na akaelewa nini kinazungumzwa.
Wewe Dickson Baragasi, watoto wako wanafahamu vizuri kabisa Kisangu mwanzo mwisho?
Kama nilivyosema, wanafahamu kwa kiasi kidogo, lakini sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya mazingira ambayo mimi binafsi pia nimekuwa ninaishi. Lakini hata ukienda Usangu kwenyewe, sio watoto wote wa kila familia wanaweza kuongea Usangu, isipokuwa baadhi ya maeneo, na hasa maeneo kama Utengule, Usangu kwenyewe kule, ukifika unaweza kukutana hata na mtoto wa miaka 2 ukakuta anaongea Kisangu vizuri.
Asante sana Dickson Baragasi na vile vile mchungaji Yora Mchapa Ulinge, mfasiri, kwa kuwa nami katika matangazo ya Amka na BBC.
Lakini kwa maeneo
Jioni tuna matangazo ya
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.